Tabora, karibu Toronto.
Kikubwa kabisa tulichokiona katika mkoa wa Tabora ni elimu inahitajika zaidi juu ya uhifadhi na utalii. Lakini pia mapokeo tuliyoyapata ni mazuri, kwa sababu shule wameahidi kama kikundi cha walimu watakuja kutembelea, watapanga pia ratiba za wanafunzi waje kutembelea hifadhi hizi.
Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA Kanda Magharibi katika kusherehekea kilele cha Siku ya Wanawake Duniani mkoani Tabora imefanya ziara ya utoaji elimu kwa wanafunzi na wajasiriamali kuhusiana na fursa za kiutalii katika hifadhi mpya ya Mto Ugalla na Kigosi.
Ni hifadhi tu mbili ambazo gharama zake zimeshushwa sana, Hifadhi ya Taifa ya Kigosi na Hifadhi ya Taifa ya Mto Ugalla. Kwa hiyo unaweza ukaacha kwenda Serengeti au ukaacha kwenda hifadhi nyingine ukaamua kuja kutembelea hizi hifadhi zetu, kwa sababu gharama zake ni nafuu, kwanza kwa wanafunzi, kwa walimu, watu wote. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Kwa hiyo mkija mkijichanga mkalipa shilingi 50,000 mnakuwa mko tayari nafanyaje, mnaweza kutalii. Lakini pia mkiwa ndani ya hifadhi mnaweza kufanya utalii wa kutembea na miguu. Kuna umbali mfupi, umbali mrefu usiopungua masaa 2. Yote hayo mnaweza mkafanya mkitembelea Hifadhi ya Taifa Mto Ugalla, lakini pia Hifadhi ya Taifa ya Kigosi.
Ni dhahiri kuwa elimu hii itafungua milango zaidi kwa Watanzania wengi kutamani na kutembelea hifadhi hizi.
Tumekuja kuwatembelea leo kuwapa elimu juu ya hifadhi zetu za taifa Tanzania. Mnafahamu kirefu cha TANAPA? Ndio. Semeni basi kwa wote.
Tanzania National Parks Authority.
Wow.
Afisa muhifadhi Brigita Kimario ambaye pia ni afisa habari TANAPA Kanda ya Magharibi hapa anaeleza kile kilichowasukuma kufika mahali hapa.
Tumeamua kuwahamasisha wakazi wa mkoa wa Tabora kuja kutembelea hifadhi hizi. Tumeweza kutembelea shule ya Tabora Boys na Tabora Girls pamoja na kukutana na wajasiriamali wa mkoa wa Tabora. Tumewapa elimu juu ya utalii na uhifadhi. Kama wajasiriamali wanaweza kuwa wawekezaji, wanaweza kuuza mboga mboga, matunda, hata vitu vya asili kwa wageni watakaokuwa wanakuja kutembelea hifadhi hizi za mbili.
Mkuu wa shule ya Tabora wavulana Deogratias Mwambuzi anaamini kuwa ujio wa TANAPA kwa wanafunzi ni mafanikio makubwa katika kutangaza hifadhi hizi za taifa na kuwavutia wengi kutembelea maeneo haya.
Mbuga za wanyama katika mkoa wa Tabora walio wengi hawazifahamu. Kumbe ninaamini kabisa kwamba kwa wao kufika hapa shuleni itakuwa ni fursa ya kutangaza utalii tulionao katika mkoa wetu wa Tabora, hasa katika huo Mto Ugalla. Nina hakika kwa 100% wanafunzi wanatoka katika sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Elimu hii naweza nikasema imeenea nchi nzima ya Tanzania, kwa sababu kila mtoto anayetoka hapa akienda nyumbani kwao lazima ataenda kuelezea kila ambacho amekipata kupitia kikundi cha TANAPA ambacho kimefika hapa katika shule ya sekondari Tabora wavulana.
Mmesema mnajua TANAPA ni nini. Mnaweza kunitajia hifadhi za TANAPA mnazozifahamu?
Katavi National Park, Serengeti National Park, Mikumi National Park.
Ndio. Ndio.
Kwa TANAPA kukutana na wajasiriamali hawa kunatoa nafasi ya kuzifahamu fursa za kibiashara zinazopatikana katika hifadhi hizi.
Fursa kubwa ambazo wajasiriamali tunaweza kuzishika, ambazo tunaweza kuandaa vyakula vya asili, lakini tunaweza kuandaa mavazi ambayo ni ya asili, vikapu, vinyago, asali na vitu mbalimbali. Tunakwenda kufungua mkoa kwa kushona vikapu na vitu mbalimbali ambavyo tumefundishwa, viti. Tunaamini watalii hawa watapokea mapokeo mazuri kutoka Tabora.
Ombi kubwa kutoka kwa wajasiriamali kwanza ni kutamani kufika na kujionea hali halisi ilivyo katika hifadhi hizi ili waendelee kuwa mabalozi wazuri kwa Watanzania wengine.
Sisi wajasiriamali tumeomba kwamba tuweze kupata fursa ya kutembelea hifadhi ya Ugalla kama wajasiriamali kutoka mkoa wa Tabora ili tukazibaini na hizo fursa zilizopo huko, badala ya sisi kupokea kuwa wapokeaji tu pasipo kwenda kuziangalia fursa zilizoko katika Mto Ugalla au hifadhi ya Ugalla.
Kwa sasa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA linasimamia jumla ya hifadhi 22 ikiwa ni pamoja na hifadhi mpya ya taifa ya Mto Ugalla iliyopo mkoani Tabora na hifadhi ya Kigosi mkoani Geita.
Natoa hamasa kwa wageni na Watanzania kwa ujumla kuja kutembelea hizi hifadhi mpya. Ni hifadhi ambazo zina utofauti na hifadhi zingine, zina mandhari tofauti na hifadhi zingine tulizozizoea.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.